Wapendwa katika Kristo, parokia Madibila ilianza mwaka 1897. Wamisionari wa kwanza wakitokea parokia Tosamaganga walifika Madibila kwa ajili ya kueneza Injili, na mara baada ya kuijenga parokia Madibila, paroko wa kwanza Maurus Hartmann aliweka misingi ya imani ndani ya parokia yetu. Toka hapo mpaka sasa parokia yetu ina jubilei ya miaka 125. Hivi mwaka huu tunafanya jubilei hiyo tukimwenzi mwasisi wa parokia hii na wa misionari wetu kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya ndani ya parokia yetu hii ya Madibila. Tunaalika wapendwa katika Bwana kutoka sehemu zozote zile Tanzania na nje ya Tanzania kuungana nasi katika jubilei kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani iliyopandwa ndani ya parokia yetu. Wakazi wa bonde hili la Madibila kwa asilimia kubwa ni Wahehe na Wasangu, ingawa miaka hivi karibuni kutokana na kilimo cha mpunga na mahindi na mazao mbalimbali tumeweza kuwa sasa na watu wa makabila mengi wameingia bonde hili la Usangu, wakiwemo Wasukuma, Wabena na makabila mbalimbali wameweza kuingia ndani ya bonde hili la Usangu, na wote basi tunaishi pamoja kwa furaha na upendo licha ya tofauti ya tamaduni zetu. Mbali na kilimo, wana Madibila wanajishughulisha na ufugaji. Kwa mfano, Wasukuma wapo kwa wingi na wanajishughulisha sana na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na mifugo mingine, lakini asilimia kubwa ya wakazi wa huko wanategemea sana kilimo cha mpunga na mahindi. Kimsingi parokia Madibila kama ambavyo nimeeleza mwanzo kuwa ni moja ya parokia kongwe ndani ya jimbo la Iringa. Wamisionari walipotoka tu Tosamaganga walirejea parokia Madibila na kuanzisha imani ndani ya bonde hili. Kwa hivi imani Katoliki ndiyo imani mama katika parokia hii, licha ya kwamba miaka hivi karibuni kumeibuka baadhi ya madhehebu ambayo yapo ndani ya bonde hili. Kuna Waislamu, Lutherani, Wasabato, Waanglikana, TAG, EAGT na madhehebu mengine yanayoendelea na hayo ambayo yapo ndani ya bonde hili, kwa sababu watu wanapokuwa wengi lazima pia imani zinakuwa zinatofautiana. Kwa hivyo kuna watu wengi na dini ama madhehebu yapo mengi ndani ya bonde hili, ingawa tunaishi kwa upendo, kwa amani na mshikamano. Matukio mengi ya kanisa Katoliki tukiwaalika wazee tunafika, wanashiriki vizuri, lakini pia hata sisi tunapokuwa na matukio mbalimbali tunashiriki kama wana wa Mungu kwa pamoja. Kimsingi imani Katoliki inapopandwa haikuwa na utofauti mkubwa sana na imani za kijadi za kwetu. Ni mafundisho mengi ya kijadi yameweza kubadilishwa na yakaeleweka vizuri katika mtazamo wa Kikristo, na hivi Wakristo wengi wameweza kusimama imara katika imani Katoliki kwa sababu hawajaonja tofauti kubwa kati ya Ukatoliki na imani zile ambazo walikuwa wanaziamini. Hii ni kwa sababu ya namna nzuri ambayo waliinjilishwa na kuelekezwa kwamba Ukristo unatudai hivi, imani za jadi zinatudai hivi na hivi. Kwa sababu tumeamua kuwa Wakristo, lazima tuache imani za jadi ambazo zinatupeleka nje ya mstari wa kumfuasa Kristo na tuweze kusimama katika imani ya kweli ya Kristo ambayo tumeipokea kutoka kwa misionari wenye lengo zuri la kutufanya sisi tuwe watoto wa Mungu na tuweze siku moja kufika mbinguni. Parokia yetu ya Madibila kwa asilimia kadhaa hali ya miito si mbaya sana, kwa sababu parokia yetu hata wamisionari wa kwanza wa Konsolata walipofika parokia hii, hasa masista, waliweza kuhamasisha, na katika kuhamasisha huko walianzisha nyumba ya kitawa huku na kuwapata wasichana ambao walipenda kutolea maisha yao kwa ajili ya Kristo. Na hivi masista hata wa mwanzo kabisa ambao hadi shirika lilipoanza walikuwepo, basi mmoja ya masista hao ni mwanaparokia Madibila ambaye anaitwa Sister Agnes Nyavili, mpaka sasa bado yupo hai na ndio sister mkongwe kuliko masista wote wa shirika la masista Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu. Na hivi kutoka hapo amefuata masista mbalimbali wa parokia Madibila, lakini pia mapade tunao wengi wa parokia, hata kama si wengi sana basi, lakini parokia yetu ina Ina chembe hiyo ya miito mitakatifu. Mapadre wamekuwepo, hata wengine wameshatangulia mbele za Mungu. Padre Charles Mpesa, Padre Alois Kililindi ni wanaparokia hii, lakini wameshatangulia. Lakini basi bado wapo mapadre wengine ambao tunaendelea kuwafaidi na kuwafurahia utume wao ndani ya kanisa letu. Pia kwa miaka ya hivi karibuni tumebahatika kuwa na waseminari karibia 8 mpaka sasa ambao kwa seminari kuu wanaendelea na safari ya malezi kuelekea upadre, na mabinti karibia 8 pia ambao wapo katika nyumba za malezi kwa ajili ya utawa wa kike. Kwa hivyo mito kwa kifupi inaendelea kustawi ndani ya parokia yetu. Hata hivyo, tunapokuwa ndani ya mwaka huu wa jubilei, tunaamini kwamba matunda ya jubilei yetu ni pamoja na mito mitakatifu ambayo inaendelea vizuri ndani ya parokia yetu. Parokia yetu ya Madibila ina vigango takribani 10, lakini vingine ni vigango vidogo ambavyo tumevipa tu heshima kuitwa vigango, ila ni jumuiya ndogo ndogo, lakini basi tunahesabu kwamba vigango viko 10, na vigango hivyo ni kigango mama cha Madibila, kigango cha Kajisuka, kigango cha Mahango, kigango cha Iheha, kigango cha Nyakazombe, kigango cha Mapogoro, kigango cha Mlungu, kigango cha Ikoga Mpya, kigango cha Kanamalenga na kigango cha Nyamakuyu. Kwa hivyo vigango 10 ndivyo ambavyo vinaunda parokia yetu ya Madibila. Hata hivyo, mwaka huu kama mwaka wa jubilei, tunatarajia kwamba baada ya jubilei tutaendelea kuhamasisha baadhi ya jumuiya ambazo zinaonekana saizi kuwa na watu, tuzitengeneze ziweze pia kuwa vigango. Lengo waamini kila mahali walipo wapate fursa ya kuhubiriwa Injili kwa ukaribu, wasiweze kusafiri umbali mrefu kufuata pale ambapo kanisa lipo. Kwa hivyo tuna utaratibu wa kufungua vigango vingine zaidi kwa lengo la kufikisha Injili kwa kila mahali ambapo wenzetu wapo wanahitaji neno la Mungu. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mwaka huu tunatarajia kuwa na jubilei ya miaka 125. Jubilei yetu hii tunatarajia inaweza kawepo miezi ya wa 8 ama wa 9 mwanzoni, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya imani ndani ya parokia yetu. Hivi tunawaalika Wakristu na wasio Wakristu popote pale waweze kufika kwa wingi, kujitokeza kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizi za jubilei ya parokia yetu. Tunatarajia mara tu baada ya kupewa tarehe rasmi ya jubilei kuwatangazieni Wakristu na wasio Wakristu kwa ajili ya kuwaalika kufika kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizo kubwa ambazo ndizo zilizotufanya sisi leo hii tunafurahi tukiwa ndani ya Yesu, ndani ya parokia yetu Madibila ambayo imepata imani kutoka kwa misionari wetu wa Benediktini miaka 125